Je, Mtume alioa wake wengi kwa matamanio yake?
Hapana, hakuoa kwa matamanio yake, bali aliishi ujane na mke mmoja tu, Bi Khadija. Alipofariki Bi Khadija akaoa mjane mwingine ili watoto wake waendelee kuhudumiwa, na mambo baadhi yalimtokea ambayo yalimlazimisha kuoa wanawake wengi.
Ummu Muminina maana yake ni nini?
Mama wa waaminio.
Ummu Muminina, mama wa waaminio ni wa kina nani?
Wakeze wa Mtume wote ni mama zetu waaminio.
Taja jina la baba yake Hazrat Aisha.
Hazrat Abubakari.
Bismillahi manani, ndiye muumbaji Bwana wa ardhi na mbinguni, wa usiku na mchana, jua na mwezi vindani mwa himaya ye Rabbana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Ninataka kuwapeni maelezo waungwana, malezi angalieni kizazi chenu kubana.
Tupo katika kambi la malezi Mwabuma. Mbele yangu kuna mwanafunzi anaomba jitambulishe.
Kwa majina yangu naitwa Isha Omar kutoka tawi la Mwabuma.
Kitu gani kingine alichofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makafiri wa Maka?
Makafiri walikuwa wanamtukana, walikuwa wanamtupia takataka akipita sokoni, na baadhi wakati mwingine alitupiwa utumbo wa ngamia akiwa anasujudu, na alishinda kujiunia na alitolewa na binti yake Bi Fatuma.
Wakuu wa Maka walipoona Muhammad sallallahu alaihi wasallam hazuiliki, walikuja kwa mzee Abu Talibu ili amzuie Muhammad sallallahu alaihi wasallam na aache habari hizo, badala yake tutampa atakachopenda, ufalme wa Uarabu na msichana mrembo anayemtaka. Mtume alipofikishiwa ujumbe huo alisemaje?
Alijibu, hata mniwekee jua katika mkono wangu wa kulia na mwezi katika mkono wangu wa kushoto, ili niache nilichoagizwa. Haki ya Mungu sitaacha mpaka nitimize au nife.
Abu Lahabu ni nani?
Abu Lahabu ni baba yake mdogo wa Mtume aliyempinga sana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipigwa sana na makafiri na masahaba wengine waliuawa. Sababu yake ni nini?
Sawa na agizo la Allah, aliwakataza wasiabudu masanamu na wamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, na aliwakataza maovu na kutenda mema.
Je, makafiri walikuwa wanapata faida gani juu ya masanamu?
Walikuwa wanatengeneza masanamu na kuyauza kwa gharama kubwa kama wanavyofanya mabaniani siku hizi.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia njia gani katika kufanya mahubiri?
Alienda sokoni hadi sokoni na shambani hadi shambani, nyumba hadi nyumba na kuwahubiri ili waache maovu na kutenda mema.
Makafiri walipouona upendo wa Mtume juu ya Mungu walisemaje?
Ashika Muhammad Rabau.
Toa tafasiri ya Ashika Muhammad Rabau.
Muhammad ana mahaba ya hali ya juu kwa Mungu wake.
Baada ya kufariki Bi Hadija, Mtume alioa mke wa pili akiwa na umri gani?
Akiwa na umri wa miaka 50.
Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumwa kwa Waarabu tu au kwa watu wote?
Alitumwa kwa dunia nzima, na Mwenyezi Mungu alimwamuru aseme, mimi ni mjumbe wenu, mimi ni mjumbe wa Allah ninyi nyote.
Je, mitume wote waliokuja kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitumwa kwa dunia nzima?
Hapana, hawakutumwa kwa dunia nzima, bali walitumwa katika kabila. Kwa mfano, Nabii Isa alitumwa kwa wana wa Israeli tu.
Taja jina la mke wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Sauda.
Bi Sauda alipoolewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri gani?
Umri wa miaka 50.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake wangapi?
Alioa wake 12, 10 wakiwa wazee.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliishi na wake wangapi kwa wakati mmoja?
9.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wake zaidi ya wanne?
Kwa sababu yeye ndiye aliyeruhusiwa na Allah kuoa wanawake zaidi ya wanne.
Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa wanawake wengi?
Ili kujenga undugu kwa watu waliokuwa wanapigana na kuwasaidia wajane na kuwatumikia wanawake wake kama walimu kwa wanawake wengine.
Taja Maandiko ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliruhusiwa kuoa zaidi ya wake wanne.
Sura Al-Ahzab aya ya 51 hadi 52.
Taja baadhi ya majina ya wakeze wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Khadija, Hazrat Sauda, Hazrat Aisha, Hazrat Zainabu binti Khuzaima, Hazrat Maimuna, Hazrat Umme Salima.
Je, Mtume alioa wake wengi kwa matamanio yake?
Maria. Hapana, hakuoa kwa matamanio yake, bali aliishi ujane na mke mmoja tu, Bi Khadija. Alipofariki Bi Khadija akawa mjane mwingine ili watoto wake waendelee kuhudumiwa, na mambo baadhi yalimtokea ambayo yalimlazimisha kuoa wanawake wengi.
Ummu Muminina maana yake ni nini?
Mama wa waaminio.
Ummu Muminina, mama wa waaminio, ni wa kina nani?
Wakeze wa Mtume wote ni mama zetu waaminio.
Taja jina la baba yake Hazrat Aisha.
Hazrat Abubakari,
Kwa nini Mtume alimuoa Hazrat Aisha radhiallahu anha?
kwa kuwa yeye alikuwa na kumbukumbu na alikuwa mwepesi wa kuhifadhi vitu.
Nani miongoni mwa wanawake aliyesimulia hadithi nyingi za Mtume?
Hazrat Aisha radhiallahu anha
Hazrat Bi Aisha radhiallahu anha alisimulia hadithi ngapi?
2210.
Umu Masakini, mama wa wanyonge, anaitwa nani?
Hazrat Zainabu binti Khuzaima,
Taja jina la mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemuoa mwishoni.
Hazrat Maimuna radhiallahu anha,
Taja jina la mkewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyeishi muda mrefu.
Hazrat Umme Salima radhiallahu anha.
Hazrat Khadija radhiallahu anha na masahaba wengine walizikwa wapi?
Walizikwa katika makaburi yanayoitwa Jannatul Mualla,
Nini maana ya Jannatul Mualla?
pepo iliyo juu,
Jannatul Mualla ipo wapi?
katika mji wa Maka.
Taja jina la makaburi ambayo mabinti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hazrat
Usman.
Usman na masahaba wengine walizikwa.
Jannatul Baqi,
Nini maana ya Jannatul Baqi?
bustani ya pepo
Jannatul Baqi ipo wapi?
katika mji wa Madina.
Taja majina ya watoto wa kiume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Abdullah, Hazrat Kasim na Hazrat Ibrahim,
Taja majina ya watoto wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Rukaya, Hazrat Fatuma na kadhalika.
Taja jina la mama yake Hazrat Ibrahim Bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hazrat Maria Kibitia,
Kijana yupi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyefariki mwishoni?
Nabii Ibrahimu alayhi salam.
Toa tafasiri ya hadithi la washalkana sidika nabii.
Na lau kama mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibrahimu angeishi angekuwa mtume wa kweli.
Kila mara jaribuni maadili kufunzana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Sawa sawa ya tunzeni maadili mema yana fadhila na stahani, na kwa imani hufana, tuyape hayo thamani, tuyaheshimu bayana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Tuombe kwake Manani kwa swala na zaidana, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo. Nimefika kituoni, Mola wangu Saidina, tumenasa tuwaoni, tunasue kinamna, sivyo tumo hatiani, Mwokozi nani tena, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo, tukiombe shufaa kizazi chetu cha leo.